Na Mama Vintishi tunapiga naye story hapa. Yo, mada mezani ni kuhusiana na Hemedi PhD Mwamposa. Ye mwenyewe anajiita kwamba ananyunyiza tu mafuta ya upako. Ameingia kwenye ugomvi na mwanadada na mlimbwende mwanamuziki Lulu Diva. Bifu limekuwa kubwa sana. Watu wanajiuliza, Hemedi mwanaume tena ameanza kushambana na wanawake, kulikoni? Tuko na Mama Vintishi hapa tunapiga naye story. Mama Vintishi, mambo vipi?
Mambo poa tu.
Kwema?
Kwema, kwanza mimi nachoka kakaangu. Yaani kwanza hizo salamu kwanza ungestopisha na hasira na fundo limenijaa mimi hapa kwenye koo, natamani nipasuke, natamani unipeleke kwa Hemedi kwanza nimpige vichwa vile va Uswahilini vitatu dabo dabo mwekundu chapo. Sijui umenielewa. Mimi kwanza sijai kuona. Yaani sijaona mtoto yoyote wa kiume anayebishana na mtoto wa kike, huyu hayuko sawa. Tumwangalie vizuri bro. Yaani poda na lipstick zinakuhusu. Sijui umenielewa. Na kingine ambacho hajui, huyu kaka alishapotea kwenye gemu. Sijui umenifahamu kaka, ushapotea kwenye gemu. Watu sasa hivi hawalilii uzuri, watu wanaangalia sasa hivi kazi. Acha kumsumbua mtoto watu eti kuimba hujui. Wewe mziki wako gani uliotamba mjini? Ne? We mziki wako gani uliotamba mjini? Lulu Diva kuimba hajui. Wewe mziki gani uliotamba mjini? Kakaangu, kama ulishapotea, kama mnatafuta kiki, Lulu Diva utakuwa umenikosea sana. Na nikijua kiki na kurudia narudi hapa hapa kwenye media Lulu Diva na kuchamba. Maana mimi shabiki yako kindaki ndaki. Leo mimi naniuma. Naingia TikTok unaona unaambiwa kikili kikili unaomba. Shida nini? Wewe Hemedi shida nini nikuulize? Eh? Unajua huyu muda mrefu alishakufa kwenye sanaa. Oh, 1 2 3 sijui hivi na hivi, hajui kuimba, unamponda mtoto wa kike, mtoto wa kiume kabisa, unajijua wewe lijali. Huwezi kukaa kwenye media ukamwongelea mtoto wa kike. Sijui umenielewa, inaonekana kwamba wote ndo wale wale maudugu. Inawezekana pengine naye udugu wetu huyu. Inawezekana udugu wetu.
Na tukiangalia hoja za Hemedi PhD anakuambia kwamba Lulu Diva si miongoni mwa wasanii ambao wanajua kuimba. Labda anaweza kana ongea kweli. Wewe kwa mtazamo wako, nyimbo za Lulu Diva zinakufurahisha?
Sasa kwanza mimi ndo maana nasemaje huyu Hemedi ana matatizo. Sijui umenielewa? Serikali kampime akili huyu kaka. Sijui umenifahamu mpaka hapo. Kutokana akili ana kwa ajili gani? Katika nyimbo zake yeye hata moja hamna ambayo ilotikisa. Lakini huyu dada nyimbo zake zote kali. Sijui umenielewa? Oya Lulu Diva kaza hapo hapo. Nyimbo zake zote. Mimi kwanza ambacho hujui, mimi kuna nyimbo mbili zinankosha sana. Tatu. Ile nauliza mganga nani aloimba na Dulla Makabila, na ile pale sijui X na Andazi, sijui umenielewa? Tukija na hii hapa nakupenda, nakupenda, ninakupenda. Jamani, kafanya vizuri sana dada watu. Wewe kwanza, yani mimi nasemaje? Embu tafuta mtoto wa kiume mwenzio kubishana naye. Kwanza ambacho nikwambia wewe Hemedi, wewe mlaini. Sijui umenielewa? Tafuta walaini wezio.
Au unamtaka Hemedi?
Ah, kome we, kwanza mimi mwenzio na mapepo. Sijui umenielewa? Na watu weupe tofauti. Mume wangu ananitosha jamani.
Umempenda mwanaume mweupe?
Ah, tofauti. Mimi na mapepo, mimi na wanaume weupe wapi na wapi? Mlaini kabisa yule mtoto chips yai. Acha kumsumbua udugu wangu. Acha kumsumbua shoga yangu Lulu Diva. Mwache afanye yake mjini. Amekuzidi kila kitu. Wewe mtoto wa kiume tafuta, kama kazi ya kufanya huna, tafuta kazi ya kufanya. Na kama unajijua jina lako limefifia mjini, unatafuta kiki urudi tena mjini, tafuta kiki kwa wanaume wezio. Usimchafue dada wa watu.
Okay.
Sijui umenielewa, dada watu anaheshimika, msanii mkubwa. Kama wewe unaona kwamba kuimba hawezi, wewe ndo kuimba huwezi kabisa, sisi tunamkubali. Wewe ndo hatukukubali. Ulishaenda huko kwenye kuigiza, wewe baki kwenye kuigiza ndo kuna kufaa. Umekuja umetuletea mijimbo yako haieleweki eleweki, wakulungwa tukaipiga chini. Umekaa huko, sijui hawajakutafuti nani hawajamtafuta kuigiza. Mwisho wa siku narudi mjini kwa na mikiki kibao. Na meneja yangu kama vipi atarudisha hela hivi na hivi. Mwambie meneja yako arudishe hela. Wewe kidogo dishi limekata
Okay. Na Lulu Diva anakuambia kwamba Hemedi amekuwa akimtafuta sana DM, anamtongoza vitu kama hivyo hivyo. Watu wamemkosoa Lulu Diva kwamba hata kama mwanaume anakutongoza mmekosana naye, sio kwamba unakuja kumdhalilisha mitandaoni. Unazungumzaje kauli ya Lulu Diva ambapo amesema kwamba
Wewe kujizalilisha kanza mwenye huyo Hemedi, sijui umenielewa? Na siku zote wanaume ambao hawana akili wakitongoza wanawake wakiwakatalia ndo wanawajengea bifu. Kujizalilisha katakae mwenyewe, sijui umenielewa? Alafu wewe Hemedi, wewe bado mtoto mdogo, kacheze na watoto wenzio huko.
2000. Luludiva mpaka nasema Lilidiva. Luludiva muache na maisha yake, sio level yako hata kidogo. Sio level yako kabisa, kaguse huko unapogusaga. Cheza na watoto wezio. Sijui umenielewa, nimesema we ngozi yako laini. Tafuta wa laini wezio kwa wala ulojo. Mwache Luludiva watu. Sio type yake. Sijui umenielewa? Ehe, mambo mtu kukutongoza ndo uanze tena huko unaanza kumchamba mwezio. Kitu gani? Ukikataliwa kataa, ukiachika achika bro. So unang'ang'ania vitu, we vipi, we wa wapi?
Na PhD anakuambia kwamba yeye ana list yake ya wanawake ambao hata awe star hata awe na hela yeye hawezi kutembea nao. Inaonekana Luludiva naye yupo kwenye listi ambayo imekataliwa na Hemedi PhD, sio hazi za Hemedi PhD, ndio ugomvi wao.
Bwana anazi gani bwana huyu? Kiazi tu, kiazi mviringo, anazi gani huyu? Usimfagilie mwandishi bwana, unaponioji kwanza na hasira udugu wangu amechukia. Ndugu yangu Lulu Diva amechukia, sio level yake. Sijui umenielewa? Wewe kwanza ndugu yangu, yani wewe mweupe tu, unajifanya mzuri lakini nyota yako ipo chini. Nikwambie tu kitu, kama unataka utongozwe na mimama ikulee kama unavyoweza unavolelewa, kaoshe nyota yako. Nyota yako ina zoali. Huyu ambacho hujui yeye alitakajiweke. Kwa hiyo yeye Luludiva sio tepu yake kufuga vibenteni. Sijui umenielewa? Tafuta wasanii wanaofuga vibenteni. Usifosi kaka, na kama umemtongoza mwanamke akakukataa, achana naye. Usitake kumshushia mwenzio brand yake mjini. Alopewa amepewa tu, mji apokonyeki.
Mama Vintishi, inaonekana una beef sana na vijana weupe. Ulishampenda kijana mweupe akakutenda nini?
Kwanza mimi kwanza nimpende mtu mweupe ili weje? Mimi mume wangu niga. Ngozi nyeusi. Nimpende mtu mweupe ngundwe nini majini mahaba hayo. Hao watu weupe mijini mahaba ya baharini hao.
Vijana weupe hao.
Mijini mahaba hiyo inakaa baharini.
Inaonekana kijana mweupe leo kukutenda.
Wewe sio kweli. Umo tu vijana weupe sisi tunaita mijini bahari, mijini maimuna hiyo, mijini mahaba hiyo. Ndio maana unakuta hawajatulia. Wa kijana wote mweupe yupo muda wote upo walu walu, wale majini mahaba.
Ila mabinti wengi wanaonekana wanampenda sana Hemedi PhD. Handsome boy wanasema wenyewe.
Akili hawana hao. Sasa na uwesamu gani?
Mwamposa ududu anakuambia.
Ana uwesamu gani huo weupe kama papa ibichi? Tuongee tu weupe ule kidogo umemstiri. Yule kaka angekuwa mweusi ingekwaje kama close. Yani ile rangi tu imemstiri. Sijui umenielewa ndugu yangu, nyota yako ipo chini. Pambana na nyota yako kaka. Sema na riziki zako. Usichafue watu na majina yao mjini. Mtu alopewa amepewa. Nyota kama mtu imewaka imewaka tu. So unaanza unamchafua mtoto wa watu. We nyota yako ipo chini, pambana na nyota yako. Kama mganga wako sio fundi, sema. Acha kumchafua Lulu wetu.
Kwa hiyo Hemedi PhD amekosea kabisa kuweka mtazamo wake kwamba Luludiva hajui kuimba.
Kwanza we mtoto wa kiume unaanzaje kumjaji mtoto wa kike? Wewe uko sawa kweli? Unaanzaje kukaa kabisa pale mikamela na kuingilia? Hey, we vipi? Eti mzee we hivi na hivi, mzee kakuzalia bibi yako. Niliona, mimi nimeona vurugu zote, nilitafuta nafasi kwa hamu, kwa uvumba na udi. Mtoto wa kiume kabisa povu linakotoka. Unabishana na mtoto wa kike, amekuzidi wewe. Ya, tuache Lulu wetu tunampenda juu juu, hai hai. Sema na riziki yako bro. Usta ushashuka level, watu hawakuiti, hatukuoni kwenye runinga. Kwa hiyo usitafute kiki kurudi mjini kwa nguvu.
Ila na nyinyi mnatakiwa mumwambie Luludiva aache kutangaza wanaume wanaomtongoza DM.
Kama mtu kakukwaza, oya bro, mimi mwenyewe ukiniuzi kama umenitongoza na kubwaga tu. Kwani shilingi ngapi?
Unatangaza mtaa mzima.
Kumimina tu nakutangaza ndio, si una adabu. Nakutangaza tu, kwa nini asitangaze? Kamchokonoa dada tu anamtongoza sijui kwa DM sijui wapi, kaka usha zake. Kaka umeona aka sijibiwi. Ombi langu hakuna, unamfanyia mtu bifu. Mtoto wa kike kakukataa ndo unamfanyia bifu, inakuwa ugomvi. Huo ni ushamba bwana. Si umenielewa? Mtu kakutongoza, umemtongoza, amekukatalia basi acha maisha mengine yaendelee, sio kumwekea mtu bifu. Huo ni umama. Huo ni umama Hemedi, achana na hizo. Kwanza
Kijana handsome boy.
ana uwezo gani kakaangu bwana? Hata wewe nikikupambanisha na Hemedi wewe unatoka unachukua namba moja. Ana uwezo gani ule pale?
Anakutoka sana Mama Vintishi.
Huyu tu mimi kaniuzi. Luludiva mimi timu yangu kindaki ndaki namkubali. Hawezi kumwambia kwamba hawezi kuimba. Yeye meneja yake mpaka aseme hajui kuimba.
Tumpe ushauri wa mwisho Hemedi PhD. Ududu, handsome boy, Mwamposa, mwenye majina mengi.
We tena kwanza hilo jina la Mwamposa ushindo na Usituharibie sisi nani Mwamposa yetu ana uchizi kama wako kaka. Na ndio maana nasemaje huyu kashafeli maisha. Unajua mpaka nafikia hatua sijui anajipachika mijina mingi mingi. Ina maana hiyo kutafuta brand mjini. Nimekwambia kashapotea. Sijui umenielewa, huyu kashapotea. Mtu ambaye hajapotea huwezi kujipachika majina matatu mtu mmoja peke yako. Cheza na jina lako moja tu basi. Sijui umenielewa, mara mdudu, mara sijui munyunyu, mara sijui Mwamposa wewe kaka.